Wa aqamu salata wa atau zakata, na kwenye ibada za vitendo hizi wako vizuri sana, swala zao ziko vizuri, wanatekeleza perfectly, na zoezi zima la kiuchumi basi wanafanya muamala wa zaka vizuri perfectly. Wameamini na wanatenda, wanatunza swala zao vizuri na wanafanya vizuri muamala wa zaka. Mali zao wanazomiliki wanazitakasa kwa kutoa zaka, na wanafanya hivyo kama ni ibada kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mola wao ambaye kuna siku mbele yake watasimamishwa, kuhesabiwa na kulipwa. Innal ladhina saddaqu billahi, hakika waliosadiki maagizo yaliyotoka kwa Allah, waamilu salihati, na maisha yao wanayoishi duniani wanatenda mambo mema yale walioagizwa. Allati min jumlatiha, mambo mema katika jumla ya mambo mema, iqamatu salati wa itau zaka, ni kuswali swala zao vizuri kwa ajili ya Allah, na kwenye masala ya miamala ya mali wanazitolea mali zao zaka. Wanaswali kwa ajili ya Allah na mali zao wanazitakasa kwa kutoa haki maalum kwa ajili ya Allah. Wanaofanya hivi, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio ambao wanachokifanya leo wataukuta ujira wao mbele ya Mola wao. Wengine wanafanya mengi, anachuma chumo lake, anasaidia watu, mwenyewe anaita misaada ya kibinadamu, lakini hamaanishi kwa kufanya vile ndo anafanya ibada. Wako watu wa makafiri, lakini wanafanya mambo ya kheri, mengine yameagizwa kwenye dini, wanajali wanyonge, wanasaidia maskini, lakini si kwa ajili ya Allah. Sasa kuna waumini na baada ya imani yao wana practice walichoagizwa, hawa ndo wanayoyafanya yanakuwa ni ibada. Mtu kama si muumini, hata akipractice yale yaliyoagizwa, yeye haambiwi anaabudu, anachokifanya kinakuwa ni useless, good for nothing. Sharti ya kusihi kwa amali ya mtu na idhaminiwe malipo, kwanza mwenyewe awe ni mu'min. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Huyo anayefanya amali njema, sharti kwanza mwenyewe awe ni muumini, tena asiwe peke yake peke yake, ajumuike pamoja na watu wanaoamrishana mema na kukatazana mabaya, wakahusiana kuishi maisha ya dini na wakahusiana kuoneana huruma. Huyu ndo amali zake zinakuwa ni ibada na atanufaika nazo akirudi. Ndo hapa Allah akasisitiza wanaofanya kwa ajili yake, lahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao upo tu mbele ya Mola wao, haupotei. Wanachokifanya leo kwenye dunia hii, hiyo ni rasilimali yao muhimu itakayokwenda kuwanufaisha kwenye maisha yajayo. Hata kama watayafanya haya wasio imani, hayatowasaidia kwenye maisha yajayo. Ieleweke vizuri. Allah kazungumza kwa taukidi, kasema innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na ikathibiti imani yao kwenye matendo yao, wanafanya mema. Wa aqamu salata wa atau zakata, wakawa wanatunza swala zao vizuri vile wakiswali, na halafu wanafanya amali ya zaka kwenye mali zao. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndo ambao ujira wao wataukuta, upo ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na kwenye maisha yajayo hakuna litakalotia hofu kwao wala litakalowapa huzuni. Wanakwenda kwenye vizingiti vinavyofuata maisha ya barzakhi na yanayofuata huko mbele, hakuna litakalowapa hofu wala litakalowapa huzuni. Wanakwenda huko with full confidence. Kila linalotokea katika maisha ya akhera, muumini analielewa kwa sababu keshasoma na alijitahidi kuchukua tahadhari, kafanya maandalizi mapema. Kwa hiyo vituko vyote vinavyofuata baada ya maisha haya, baada ya mauti, Muumini hasumbuki navyo kwa sababu alishajiandaa. Wale wanaojitia hamnazo, hawaamini na wakifanya hawafanyi vyema, wale ndo watakaosumbuka na yote yatakayojiri huko baadaye. Sio muumini aliyefanya mema. Muumini aliyefanya mema, amali yake ndo dira inamuongoza, haendi kujuta, hapatwi na woga, wala hasikitiki wala hahuzuniki, kwa sababu alijiandaa. Muumini anaishi maisha yake ya leo duniani, lakini anajiandaa na yajayo ya akhira. Kafiri ndo haamini akhira, anaona dunia ndo hii hii, kwa hiyo anafanya kwa ajili ya dunia yake. Ikesha dunia na yeye kishamalizika. Imefahamika hiyo eh? Alladhina saddaqu billahi wa amalu salihati, wale waliomsadiki Allah na wakafanya matendo mema. Allati min jumlatiha iqamatu salati wa itau zaka, matendo mema katika jumla yake makubwa yao ni kusimamisha swala, yani kuswali swala zao vizuri. Akisimama mtu anajua nimesimama sasa hivi mbele ya Mola wangu, naongea naye, anahifadhi zoezi zima la swala yake. Wa itai zaka, na masala yake ya machumi, umiliki na matumizi anayafanya kwa mujibu wa mwongozo aliopewa. Huyu lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lahum thawabuhum alkamil, lahum thawabuhum alkamil fil janna, watakuta malipo yao kamili peponi. Kile alichokifanya hapa duniani kwa kukitanguliza ili kimfae baadaye, atakwenda kunufaika nacho kwenye maisha yake ya milele peponi. Wala yakhafuna yauma alfazai alakbari, wala watu hawa hawatakuwa na woga siku ya mfadhaiko mkubwa. Yanayokuja huko mbele magumu yanatisha. Waumini hawatishiki wala hawatoona huo ugumu, kwa sababu walichokifanya hapa ni maandalizi, walishajiandaa, walitengeneza mazingira ya kujiweka kwenye safe side. Waumini wanaotenda mema, la yakhafuna yauma alfazai alakbari, hawatakuwa na aina yoyote ya hofu siku ya mfadhaiko mkubwa. Wala yahzanuna ala ma fatahum fi dunya, wala hawatahuzunika kwa kile kilichowafutu kwenye dunia yao, kwamba nilikuwa nina mali mie, mali yangu imepotea, inageleka mali yangu. Hajuti. Mefahamiana? Hana huzuni wala hana woga. La yakhafuna yauma alfazai alakbar, hawatakwenda kuwa na woga siku ya mfadhaiko mkubwa. Wala yahzanuna ala ma fatahum fi dunya, wala hawendi kuhuzunika kwa yale yaliyowafutu katika dunia yao. Wengine dunia imewapa uso, akhira hawaitazami zaidi ya dunia yao. Siku ya mfadhaiko mkubwa ndo wale watakaokwenda kunung'unika, kulalamika, wakasema ma aghna anni malia, mali yangu haikunisaidia leo chochote. Na aliyekuwa na madaraka duniani atasema halaka anni sultania, pawa yote niliyokuwa nayo duniani, nguvu yangu ya kiutawala leo hapa hainisaidii. Ukisema mali nobe, mali wewe ukifa huendi nayo, hata ukizikwa nayo ndo inaishia tu pale pale kaburini, huna mahusiano nayo tena. Kama iko waliorithi watu watarithi watu, wasioipata watu kurithi atarithi mwenyewe Allah, kwa sababu anasema inna nahnu narithu al-arda wa man alaiha wa ilaina yurjaun. Jivunieni dunia, ikudanganyeni, chezeni, hatimaye kila kitu kitatoweka hapa. Mimi ndo nitairithi ardhi yenyewe, na mimi ndo nitawarithi hawa wanaosumbuka na ardhi, wanaoipapatikia ardhi. Yani man alaiha ndo sisi tulio juu ya ardhi. Kila kitu tunasema chetu, bahari yetu tatu, tunapigana hivyo.
Kaingilia mipaka yetu kwenye bahari kuu na hivi na hivi. Yetu, bahari yetu, bahari yetu, anga yetu. Watu wanatungua huko, ndege imepita kwenye anga letu, hatuna taarifa. Kila kitu chenu tu nyinyi, bahari yetu, anga letu, ardhi yetu, mbuga zetu. Na mwingine anasema wananchi wetu, yani sie sote wake. This is too much, more than enough. Kila kitu binadamu anasema changu, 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 chetu, chetu, chetu. Sasa Allah anasema inna nahnu narithul arda, kuna siku sisi ndo tutairithi hii ardhi. Hao walioimiliki wenye vyao hawatokuwepo tena na hawana chao. Waman alaiha, na hao waliopo juu ya ardhi tunawarithi sisi, ni mali yetu, yani ni mali ya Allah. Wa ilaina yurjaun. Leo wako hapo wanajisikia wako huru, lakini kuna siku wote watarudi kwetu, ni wetu, tunawamiliki. Na yeye Allah anasema nyie ni wake, japo mnamkataa hamumtambui, mnajiona mna akili, mko huru, lakini kumbuka siku ulipozaliwa hiyo akili ulikuwa unayo? Nani aliyekufanya ukawa na akili? Leo msomi, lakini ulipozaliwa ulikuwa angalau unajua A, E, I, O, U. Hata uko kusema ulikuwa unajua ulipokuja hapa. Vyote umepewa, aliyekupa leo humtambui. Umekuja hapa uchi, huna nguo, siku hizi unajua kutinga pamba za gharama. Basi hata aliyekuwezesha humfahamu. Kuna siku unarudi kwake, kuna masuala mengi atakuuliza na utalazimika ujibu yote. Kwa hiyo watakaotenda mema wakafuata utaratibu, katika yajayo huko hakuna litakalowatisha likawapa hofu, na katika walioyapoteza hakuna litakalowahuzunisha kwamba mimi nilikuwa na hichi sasa sinacho. Muumini anajua hapa hana chake, anafanya mambo yake kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo anajiandaa na mazingira ambayo atakuwa ni muhitaji zaidi kuliko alivyo hivi sasa muhitaji. Hatakuwa na hofu kwa sababu alijiandaa, na hatakuwa na huzuni kwa vile alivyoviacha katika dunia yake, kwa sababu alivitumia vizuri, kanufaika navyo hapa duniani, na anakokwenda keshaandaa maandalizi, anakwenda kunufaika navyo vile vile. Ya ayyuhalladhina amanu, aya inayofuata, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah. Siku zote na mara nyingi tunasema ili neno ittaqullaha, mcheni Allah, manake muogopeni Allah. Attaqwa ni kutokana na neno alwiqaya. Wiqaya manake ni kinga au ngao. Mmekabiliwa na hasara kubwa, mmekabiliwa na hatari nyingi. Kwa hiyo hebu chukueni tahadhari, mujikinge mapema tangu mko hapa, mujikinge na shari mtakazokutana nazo mbele yake. Kwake si mnarudi. Ukenda vibaya huko kuna mambo huyamudu wewe, jikinge mapema na shari za huko. Kwa hiyo takwa Allah ni wewe kuchukua tahadhari, ukajiweka katika mazingira salama. Siku ukikutana na Mola wako usiende kukutana naye kakukasirikia. Ndio hicho tu takwa Allah. Ishi utakavyoishi, upite kwenye taratibu ambazo una ridhaa ya Allah. Allah karidhika nawe. Usije ukawa kama wao wanasema sina radhi nao ninawachukia. Ishi vizuri akupende, ukienda kwake unaenda salama. Hiyo ndo takwa Allah. Fata anavyotaka, sio unavyotaka wewe. Usimlazimishe yeye afate unavyopenda wewe. Wewe acha ya kwako unayoyapenda, fata alilokupangia. Lazima ukiri mimi ni makhluk, nimeumbwa, na lazima umfahamu muumba wako ni nani, na lazima uwe na muamala mzuri baina yako na yeye. Hiyo ndo takwa Allah. Kwa hiyo anasisitiza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, ishini maisha ya kutahadhari na adhabu au ghadhabu za Allah. Mcheni Allah. Wadharu ma baqiya minar riba, Achaneni na kilichobaki au kilichozidi kwenye riba, achaneni nacho. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Hapa kuna jambo muhimu la kujifunza. Aya imewaita waumini, haijasema ya ayuhannas. Nidaa ikaanza ya ayuhannas, ujumbe unaofuata unawahusu watu wote, waumini na makafiri. Lakini hapa kuna addressed speech, kuna neno lililopewa anwani, wameainishiwa watu maalumu, ya ayuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Wanasemezwa waumini, wale wanaomtambua Allah, wanajua amri zake, wanajua makatazo yake, wanajua kuna maisha baada ya haya, wanajua Allah kaleta kitabu, wanajua kila kitu, ndo waumini. Kwa hiyo kawaita waumini, akawaagiza jambo. Jambo aliloagiza, ittaqullaha, mcheni Mungu, mcheni Allah, chukueni tahadhari. Wadharu ma baqiya minar riba, haya mabaki ya madeni yenu ya riba achaneni nayo. Mabaki kwenye madeni yenu yenye miamala ya riba achaneni nayo. In kuntum mu'minin, kama mnajinasibisha na imani, kama ni waumini kweli, kuanzia leo, kuanzia sasa, achaneni na riba. Kuna sababu ilitokea iliyopelekea aya hii kushushwa. Shekhe katuwekea hapa, anasema sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu iliyopelekea kuteremshwa aya hii, kana libani Amru min Thaqifin duyunu riba ala bani al-Mughira. Kuna familia ya Amru, Banu Amru, kwenye kabila la Banu Thaqif. Familia hii ilikuwa ina madeni ambayo mikataba yake ni miamala ya riba. Yani kabla ya kuteremshwa aya za kukataza riba, hii miamala ilikuwepo huko kwenye ujahilia, na watu walishakuwa na mikataba yao, wameamiliana kwa riba, wanasubiri walipwe. Zikaja zikashuka aya za kukataza riba, lakini watu mikataba yao wanayo. Tumewakopesha watu wa kabila fulani au watu wa jimbo fulani mali yenye thamani ya kiasi fulani na riba kiasi fulani. Walikuwa wazuri kwa kuandikiana mikataba tu, mashallah. Kwa hiyo mabwana walikuwa wanayo mikataba yao ya madeni wanaowadai watu wengine, na kabla ya kulipwa aya za kukataza riba zimeshashuka. Ulipofika wakati waliokubaliana walipane, hawa mabwana wakati huo weshasilimu, ni Waislamu, ndio maana wakaitwa ya ayyuhalladhina amanu, Waislamu kabisa. Lakini wanaheshimu mikataba, wakaonyesha mikataba yao, hapana bwana, tulivyokubaliana hivi, leteni kile kilemba kilichozidi bwana, mali zetu zile leteni. Yani wanasema kwenye mali hakuna imani bwana, haina share. Wamedai hawa mabwana na ile riba yao wapewe, kama kwamba ndo hii ya mwisho, si shakatazwa hii, tulikubaliana kabla haijakatazwa, kwa hiyo hii walepe, walete, walipe. Mtu hutafuta kipengele hata kwenye aya akakichomeka akatumia. Mkataba yetu tuliweka kabla haijaja hili katazo, kwa hiyo hichi bwana itabidi mtulipe. Falamma halla alajalu, ulipofika muda ambao ndo walioandikiana walipane, aradu an yataqadu arriba minhum, wale wanaodai walitaka walipwe na riba yao kutoka kwa wale wanaodaiwa. Sasa nyie si Waislamu? Haijakufikeni habari kwamba riba sasa hivi haitakiwi? Mbona mnaidai? Fanazalat hadhihi alaya, ndo ikateremshwa hii aya. Wakaambiwa hao Waislamu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, si mmeamini nyinyi? Ittaqullaha, mcheni Allah, Msiharibu dini yenu kwa mambo madogo madogo haya, mcheni Allah. Wadharu ma baqiya min riba, deni lenu rasilimali mliokopesha mshalipwa hiyo hapo. Dharu ma baqiya min riba, hichi kilichobaki mnachokidai cha riba achaneni nacho. In kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli acheni hiyo immediately. Mnatakiwa mpractice hili jambo, halikubaliwi tena. Mmeifahamu hiyo aya eh? Sasa usiwe katika mambo yako ya matamanio yako ukaambiwa hichi hakifai, lakini hichi ilikuwa kabla ya nani kwa sasa itabidi alipe. Cha nyuma ushasamehewa. Kuanzia lilipokuja katazo, mnatakiwa mtekeleze, muwajibike moja kwa moja. In kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli, kuanzia sasa mkome kufanya miamala yote ya riba, na wale ambao mna mikataba hiyo murejeshewe rasilimali tu, kile mlichokopesha basi. Kakopa mtu 100 arejeshe 100, kakopa milioni arejeshe milioni. Ndo kukopa, sio biashara hiyo. Acheni kilichozidi katika riba. Aya inasema ikhshau rabbakum ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ikhshau rabbakum, muogopeni mola wenu. Ndio hiyo ittaqu rabbakum au ittaqullaha, muogopeni mola wenu mlezi. Waraqibuhu, na chungeni, mumtahadhari, tahadharini naye. Hana mjomba, hana baba mdogo, hana mjukuu, hana mtoto hapa. Ukiyakanyaga yatakugharimu. Ogopeni, chungeni sana. Fima tafaluna, kwenye mnayoyafanya, kuweni waangalifu na mnayoyafanya hayo. Rekodi ya kila mnachofanya ipo na mtakuja kulipwa kwa mujibu wa mlichofanya. Kwa hiyo chungeni. Waturuku ma lakum minar riba, acheni hicho mnachodai kwenye mikataba yenu ya madeni ya riba. Hichi cha riba achaneni nacho. Hujaambiwa uache kila ulichokopesha. Dharu ma baqiya minar riba, kile kilichozidi unachotaka upewe cha riba hicho achana nacho, ndo kilichokatazwa hicho. Uturuku ma lakum minar riba, acheni hicho mnachodai cha riba. Inda nasi, kilichopo kwa watu mliowakopesha. Riba iacheni, chukueni ile rasilimali tu. In kuntum mu'minina billahi haqa, ikiwa nyinyi ni waumini kweli mnaomwamini Allah, Allah huyo ndo aliyekataza riba, acheni hiyo riba. Fa in lam tafalu, kama hamtofanya hivyo mnavyoambiwa kuacha riba, yani kama mtaichukua hiyo riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, yani mmeshajitangazia vita nyinyi baina yenu na Allah na mtume wake. Vita hii upande mmoja mko nyinyi, upande wa pili mnaogombana nao ni Allah na mjumbe wake aliyemtuma kwenu. Sasa sijui kama hiyo vita mtashinda. Acheni riba, acheni kilichozidi kwenye riba kama ni waumini kweli. Msipofanya hivyo, bimaana msipoacha kula riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, jiwekeni wazi kwamba mmetangaza vita baina yenu. Upande mmoja mko nyinyi, andaeni tu majeshi yenu na silaha nzito, lakini mnaopambana nao upande wa pili ni Allah na mjumbe wake aliyemtuma kwenu. Mjumbe hajakufikishieni ili katazo. Sasa kama mnayaweza, pameshatangazwa vita kati ya Allah na mtume wake na nyinyi. Yani wa in lam tatruku ataamula birriba, kama hamtaacha miamala ya riba, faiqinu biharbi llahi wa rasulihi lakum, kuweni na uhakika kwamba pana vita, vimeshaidhinishwa vita baina ya Allah na mtume wake upande mmoja na nyinyi upande wa pili. Jipangeni kama mnayaweza.
Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas habrul Islam, yuqalu liakili riba yauma alqiyama, mtu aliyekula riba, yani kala thamani inayotokana na riba hapa duniani. Na in fact si lazima uwe umekula kama chakula, umefanya muamala wa riba alafu ukatumia thamani yake, umejengea nyumba, umenunulia gari, umefanya hivi. Lugha ya ufupi, umekula riba. Ibn Abbas asema yuqalu liakili riba yauma alqiyama, siku ya Kiyama mtu aliyekula riba ataambiwa khudh silahaka lilharbi, we hebu chukua silaha yako, uko kwenye mapambano sasa hivi, tupambane. Kama mpiganaji mzuri, mpambanaji mzuri, basi jilodi, jiandae kimapambano. Hapa kuna mapambano kati yangu na wewe. Sasa sijui kama huyo unayepambana naye unamuweza. Wa in tubtum, aya zinaendelea kutufunza, ikiwa mtatubu mkaacha hiyo miamala ya riba, falakum ruusu amwalikum, Allah ameshakuthibitishieni, ameshakuhalalishieni rasilimali zenu. Kakataa riba, hajakataa kile cha msingi ulichokopesha, hichi ni chako. Ukiacha ukaridhika kwamba sitaki tena miamala ya riba, Allah yuko radhi na wewe uchukue rasilimali yako uliokopesha. Hii ulikopesha milioni, kachukue milioni yako. Ulikopesha milioni 100, kachukue milioni 100 yako. Hicho mlichokubaliana cha zaidi kwenye mkopo huo, hicho ndo kimepigwa marufuku. Kama muumini achana nacho. Mkitubu, yani mkakubaliana na maamuzi ya Allah, basi hatutaki riba, basi falakum ruusu amwalikum, mmeshahalalishiwa zile mali zenu mlizokopesha ambazo ndo rasul mali. La tazlimuna, baada ya kulipwa hicho mlichokopesha, la tazlimuna, msiendelee kuwadhulumu watu kuanzia sasa. Kuchukua riba ni kumdhulumu mtu. La tazlimuna, msidhulumu watu. Wala tudhlamuna, wala na nyinyi msiridhie kudhulumiwa. Uislamu ndo unasema hivyo, la tadhlimuna wala tudhlamuna, msidhulumu wengine na ninyi msikubali kila siku mkawa mnadhulumiwa tu. Mkijua hii dhulma, pambaneni muikomeshe hiyo dhulma. Inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu. Aya ya 90 sura ya 16. Inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu, wal ihsani, anaamrisha watu watendeane wema, wafanyiane ihsani, wa itai dhil qurba, na anawaamrisha watu kwenye ngazi ya familia, basi kila mwanafamili awe ni mtu muhimu mwenye mchango, mwenye msaada kwa familia yake. Vizuri kuanzia kwenye familia, Allah anaamrisha hivyo. Wayanha anil fahshai, na Allah anakataza mambo machafu, fawahish, kama zinaa na mambo mengine yanayoambatana na hayo fawahish. Allah amekataza, strictly prohibited, hataki mambo machafu. Wayanha anil fahshai, na anakataza machafu, walmunkari, na mambo yote maovu. Miongoni mwa maovu ndi hizi dhulma kwenye miamala ya mali na mambo mengine, au masala ya akida na ibada, kuabudu kisichofaa, yote ni munkarati. Amekataza Allah. Anataka mujitambue mmeumbwa na mumfahamu muumba wenu, mumwabudu peke yake. Ukifanya tofauti, wewe unadhulumu. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Tena unamdhulumu Mola wako muumba, mmiliki wa ulimwengu mbinguni na ardhini, unamdhulumu haki yake. Yani unaichukua haki na heshima ya Allah unaipeleka pasipo stahiki. Hiyo ni munkari miongoni mwa munkarati. Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, Allah anakataza machafu, anakataza maovu, anakataza na magomvi, watu kuwa wanagombana mara kwa mara. Huyu kabuni zengwe la kumsumbua huyu, huyu sijui kataka kugombana na huyu, anatengeneza huyu na huyu, nataka wagombane na wagombanisha. Haya Allah hapendi, hataki, kaya kataza. Yani aya moja ina maneno machache, lakini kama mtakaa mkaizingatia ni muhimu kweli kweli. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, Mola wenu anakupeni mawaidha hayo, labda mtaingia akili, mtafahamu umuhimu wa hichi mlichoambiwa. Kwa hiyo anasema Allah, komeni na miamala ya riba kwa sababu ni dhulma. Mkiacha riba, rasilimali zenu mlizokopesha daini hizo hizo tu, hizo Allah yuradhi, mdai ni chenu. Falakum ruusu amwalikum, ni haki yenu rasilimali mliokopesha. La tadhlimuna, baada ya kukiri kuacha riba na mkalipwa kile mlichokopesha, msiendelee tena na dhulma kama hizi mkawadhulumu watu. Msidhulumu watu, wala tudhlamuna, na nyinyi msiruhusu, msiweke mianya ya kudhulumiwa. Uadilifu unahitajika.